Ni mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Igati wakiwasili katika hospitali ya wilaya Geita kisha kutekeleza kwa vitendo matukio matatu ya uchangiaji damu, kutoa zawadi kwa wagonjwa na kufanya usafi wa mazingira. Wakitembelea wodi ya kina mama waliojifungua, wanaume pamoja na watoto, mashabiki hao zaidi ya 200 wa tawi la Igati wamegawa zawadi mbalimbali zenye thamani ya 350,000.
Pole sana. Tuna tuzawadi hapa twa kutumia.
Nashukuru sana wana Simba. Mimi mwenyewe ni Simba damu na baba yangu alikuwa ni mwana Simba. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie kwa hicho walichotupa.
Hapa ni sehemu ambayo inajumuisha wagonjwa wengi sana wanaokuja hapa. Wengine wanapata maajali na wengine wanakuja wakiwa wanaugua. Kwa hiyo mahitaji ya damu yanahitajika sana. Pia hatuwezi tu kuja hivi hivi, inatakiwa hawa wagonjwa tunapokuja kuwaona tuwafariji na wao wafarijike, waone ni miongoni mwa watu wanaothaminiwa na wanapendwa pia.
Na baada ya zoezi hilo walipata wasaa wa kuombea wagonjwa.
Tunawaleta mbele zako, tunaombea afya na uzima utokao kwako. Mungu utawabariki na kuwatia nguvu na kuwainua ili siku moja watoke katika wodi hiyo kwa wazima.
Hospitali ya wilaya Geita inakadiriwa kutumia uniti 10 za damu, hivyo uhitaji ni mkubwa. Lakini mchango wa mashabiki wa klabu ya Simba hii leo umefanikiwa kupata chupa 14 za damu.
Hasa tumetoa kwa kuokoa maisha ya wenzetu. Hatukuokoa kwa kuangalia jezi, kwa kuangalia ushabiki. Tumetoa kwa kuangalia maisha ya wenzetu wanaoishi kwa mapungufu kama haya.
Sisi hili ni zoezi endelevu, tawi limefunguliwa, litaendelea kuwepo na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja.
Lakini kwa kundi hili mimi nashukuru sana kwamba mmefanya jambo jema. Damu mtakazokuwa mmetoa mtakuwa mmewasaidia Watanzania wenzetu. Wengine ni wakina mama ambao mnawajua, pengine hata hamwajui, lakini kwa namna fulani mtakuwa mmewasaidia.